Muhtasari wa Muliko.
Hujambo msikilizaji na karibu kwa muktasari wa Muliko. Jina langu ni Christine Manyongi. Rais Uhuru Kenyatta amekosoa vikali madai ya kiongozi wa upinzani nchini CORD Raila Odinga kwamba kuna njama ya serikali kuwasajili wananchi wa mataifa ya Uganda na Uhabeshi kama wapiga kura ili kuiba kura wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Rais Kenyatta ameutaka upinzani kuendeleza siasa ya kura sera zao kwa wananchi badala ya kuituhumu serikali kwa mambo yasiokuwa na msingi.
Muktasari wa Muliko.
Vijana hapa Pwani wamezidi kuhimizwa kuwania nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu ujao ili wapiganie vilivyo maslahi yao wakiwa uongozini. Mkereketo wa maswala ya vijana katika ukanda wa Pwani, Mahmud Nur, amesema vijana wana uwezo wa kuwapigia kura vijana wenzao wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi badala ya kuendelea kutumiwa na wababe wa kisiasa kwa manufaa yao binafsi.
Muktasari wa Muliko.
Na zaidi ya Wakenya 128,000 wana nambari sawa za vitambulisho kulingana na sajili ya wapiga kura ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Katika mkao wao wa kwanza na wanahabari, maafisa wa tume hiyo wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati wamesema kwamba huenda hitilafu hiyo ilitokana na makosa yaliyofanywa na makarani wa IEBC wakati wa usajili wa wapiga kura au watu waliosajiliwa zaidi ya mara moja kama wapiga kura.
Muktasari wa Muliko.
Mwisho wa muktasari wa Muliko kwa sasa. Mimi ni Christine Manyongi, baki nasi.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.